La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah.
Mama, mimi nimekuja hapa, kuna jambo ambalo linanitatiza sana kichwani kwangu, mpaka sasa hivi sijalipatia jibu. Nadhani unajua kabisa kwamba mkweo alipata tatizo la kuharibika kwa mimba, tukamchukua tukampeleka hospitali. At the end naenda kuchukua majibu ya afya yake, nashangaa daktari ananiambia kwamba na kizazi pia kimeharibika, inabidi kitolewe. Mama, hivi kweli kabisa kuharibika kwa mimba ndio iweze kupelekea mpaka kizazi kiharibike? Yani I don't know what can I do. Yani kwanza it's very confused. Yani kwanza yani very impossible. Yani nashindwa kuelewa mama. Yani sijui inakuwaje mpaka inatokea tukio kama hili mama.
Hapana, hilo haliwezekani. Yaani haliwezekani. Mimba moja ikaharibu kizazi? Kwani ni mimba yake ya ngapi kuharibika?
Ndio ya kwanza.
Hapana, hilo na mashaka nalo. Kuna kitu, yani kuna kitu haiwezekani. Mimba ya kwanza kweli? Hapana. Hasa mwanangu, usijali, nitalifanyia kazi hilo, niachie mimi. Unanielewa? Na vipi kuhusu familia yake, inakwambiaje?
Familia yake yenyewe imeshangaa, inaambia mbona iko kitu hakiwezekani. Sasa sijui daktari anataka kufanya kitu gani. Yani hata si, yani I don't know anything about it. Yani I'm defactable. It is very confused, my mother. I don't know what can I do.
Hapana mwanangu, tena usio kwenye mawazo kabisa. Yaani usio kwenye mawazo ambayo yatakufanya hata yule aliyoko hospitali kule, yaani kwanza hata utazidi kumchanganya. Kwa hiyo nikuombe kitu kimoja, hilo niachie mimi, nitalifanyia kazi na nitajua jinsi gani ya kulifanyia kazi. Unanielewa mwanangu?
Utalifanyia kazi kivipi mama?
Usijali, wewe ni mwanangu na yule aliyoko kule hospitali pia ni mwanangu mimi. Unanielewa? Hasa lazima mimi kama mzazi nilifanyie kazi. Wewe usijali, ondoa shaka, usiwe na wasiwasi kabisa. Niachie mimi.
Okay mama.
Illallah Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu La ilaha
Yaani nimekuita hapa, hakuna siku ulionikera kama hiki unachokifanya.
Kitu gani tena hichi?
Yaani unajifanya hujui, unajifanya hujui. Yaani ndio makubaliano yetu ulichokifanya wewe.
Bwana mimi kufanya hivyo sitaka nifanye. Mimi nasubiri share kishatia saini pale, ndipo nifanye operation. Sasa siwezi nikafanya operation bila saini ya mtu pale. Ah, ikatokea nimefanya operation nikamua hiyo kesi tena. Hiyo kufungwa tena. Kumbuka mimi ni mfanyakazi wa serikali. Kwa sababu unapotaka wewe huko unanipoteza zoruba. Na kama ni hizo nini hizo fadhila nitakurudishia tu mamangu, mbona unakuwa hivyo? Hebu jaribu kunielewa katika hili hapa. Jaribu kunielewa kidogo tu.
Naona sasa hivi unanipanda kichwani. Nimejitoa sadaka kwa sababu ya kwako wewe. Nimeiba pesa za mume wangu, nimekufanyia kila kitu unachokihitaji, alafu sasa hivi unaniongelea upumbavu. Mimi ndo Zoruba, kijiji kizima hiki kinanijua mimi ni nani. Sasa unachokitaka utakipata, uende ninavyotaka mimi, usiende kinyume ninavyotaka mimi.
Abadan, abadan. Siwezi kufanya hiyo kitu na sitaka nifanye hiyo kitu. Kwa sababu huko ni sawa na kunipoteza tu mimi. Mimi nasubiri tu kwanza mtu akishatia saini pale ndipo nifanye kazi. Sasa unapotaka wewe bana, mimi hapana. Hapo utanisamehe kwa hilo.
Sikiliza nikwambie, hiki ninachokwambia ni onyo na nitakupa fundisho. Mimi ndo Zoruba wewe. Ninachotaka fanya kama nilivyokueleza.
Hapana bana.
Ni onyo la mwisho.
Hapana.
Fanya kile ninachokitaka mimi. Ukienda kinyume na kile ninachokitaka mimi, kuna haya mawili: ukose kazi yako, ukose uhai wako. Utake usitake, utafanya.
Na nakwambia hivi, Sifanyi na ufanye unavyotaka. Kwa hiyo utanisamehe sana. Utanisamehe sana Zoruba. Utanifanya mimi niishi kwa wasiwasi. Na mimi ni mfanyakazi wa serikali, Zoruba. Utanisamehe kwa hivyo.
Usiniambie hivyo. Hii ni mara ya mwisho. Sitaongea na wewe tena, nitaongea na wewe kwa vitendo.
Zoruba. Zoruba.
Na hapa kutorudia nilowatukana, na hapa kutorudia nilowasengenya, na hapa kutorudia niliyoyafanya, na hapa kutorudia nilowatukana, na hapa kutorudia nilowasengenya. Kullu nafsi dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonjaga mauti. Unapokosea omba msamaha, ukaidiso mzuri Mola.
Salama, habari?
Nzuri, unaendeleaje?
Salama. Wewe ndio yule mtu wa vikoba?
Hapana dada.
Okay.
Nilikuwa na shida. Mimi nimeelekezwa kwako, nimeambiwa kwamba wewe ni mtaalamu, yaani unahusika na mambo ya kitaalamu. Sasa sijui unaweza kuniangalia kidogo, nina shida kubwa sana.
Dada yangu, samahani. Leo ni siku ya Ijumaa. Alafu pia mimi nilidhani ni mtu wa vikoba. Na ni siku ya Ijumaa waga sifanyage kazi. Waga ni siku ya ibada tu. Pia ni siku ambayo naiheshimu sana. Kwa hiyo siwezi kufanya chochote kile.
Kwa hiyo dada, uweze ukanisaidia kwa leo, maana mimi natoka mbali sana.
Hapana dada. Labda uje kesho. Nitakusaidia.
Kuanzia saa ngapi?
Muda wote ule.
Haya, sawa, nimekuelewa.
Okay.
Na hapa kutorudia niliyoyafanya, na hapa kutorudia nilowatukana, na hapa kutorudia nilowasengenya.
Shoga yangu, kuna zombi kamchukua mchumba wangu.
Zombi? Zombi gani?
Yule mke wa Ustazi Zoruba.
Zoruba? Jamani, hiyo si rasuli sura 5 yule.
Sio kuswali tu. Hadi kufunga anafunga. Sheria zote za dini anazijua yule.
Shoga yangu unashangaza. Sasa kama kafanya hivyo kamchukua mchumba wako si mpenzi wako, unachelewa nini? Huyo dawa yake kumwendea kwa mganga tu kumroga.
Kumroga?
Ndiyo kumroga, yani unampiga pigo moja takatifu sana. Ataacha kukuzoea wewe. Kwa nini anaingia kwenye anga zako? Na unamwangalia angalia tu.
Lakini naogopa ujue.
Unaogopa nini wewe? Wewe kutetea penzi lako eti unasema unaogopa. Unaogopa nini? Labda utakuwa mwanaume utakuwa mpendi, sio bure.
Basi sawa, tafanya hivyo. Lakini yule mwanaume sasa hivi hanisikilizi. Nikimtaja tu Zoruba ana paniki. Anakasirika, nikimpigia simu hapokei simu zangu.
Sasa shogangu, cha kukushauri sina kingine. Ila ndo hicho tu, dawa yake kumwendea kwa mganga. Ili mradi aachane na mume wako na aache kukuzoea. Kwani unamchekea chekea tu?
Kwanza wewe mganga unamjua? Lakini mimi naogopa ujue.
Hakuna cha kuogopa shogangu, japokuwa si maustadhi zetu tunaswali swala tano. Lakini mambo mengine tujisaidie wenyewe. Sio kila kitu tumtegemee Mwenyezi Mungu tu. Mwisho wa siku zinasema Mungu nipe hajatugejibu tu hapa tugue. Tuanze kuliuguza. Kwa mambo mengine tuwe tunajisaidia wenyewe.
Basi sawa. Ngoja nifanye hivyo.
Haya, karibu. Mimi bado nipo.
Kullu nafsi dha'iqatul mauti.
Kwangu nimekuita hapa bwana. Kuna kitu nataka nikushirikishe. Si umeona mke mwenzio anachopitia sasa hivi, hali aliyopo nayo? Asa kwenye kuzunguka zunguka kwangu nimepata mtaalamu. Ila sasa kikubwa sijafanikiwa. Nimeambiwa kesho kuna mambo nilikuwa nataka niende nikaangalie nani aliyefanya hivi. Haiwezekani mimba moja ikaharibu nini? Ikaharibu kizazi. Hiyo haiwezekani. Ila sasa nataka nikienda hiyo kesho, nikimjua mbaya, wallahi Uislamu inaweka pembeni. Sio, unanielewa?
Hapo mama mko na kufuru Mungu.
Uislamu tena weke pembeni. Mimi najua unanitia hapa tuseme tumuombee dua, Mwenyezi Mungu amjalie inshallah atoke kule, lakini tena unaniambia mambo ya wataalamu wapi na wapi. Huyo mwanao unamjua kabisa ni ustazi mkubwa hapa kijiji chote. Leo hii wewe mpagani huna dini au Wakristo na wajui uchawi. Haya, wewe uchawi unaupata wapi? Mama mkwe au wewe Firauni? Eh? Yaani mimi najua unanitia hapa mambo ya maana, unanitia hivyo. He? Tena umezidi. Mimi nilijua utasema labda tuombe Mwenyezi Mungu mume wetu asome some dua, Mwenyezi Mungu ajalie inshallah atolewe kule arudi nyumbani. Kumbe nawe tena unaenda kukandamiza. Yaani baada ni donda unaongeza msumari wa moto. Mimi kwa hapo sipo, utajua mwenyewe. Maana unaonekana gwiji alafu umeshindikana mkwe wangu. Vitu vingine epuka navyo. Mungu ndo kila kitu. Muumbaji na mbingu. Ha? Mama mkwe mwenzangu, mswalie mtume wewe. Unakufuru Mungu afu anakuambia Uislamu unaweka pembeni. Ha! Hizo dhambi utazibeba mwenyewe, ukachoma huko kwenye moto wa jana. Mimi hayanihusu. Si umenielewa? Kwa heri.
Makubwa haya. Angalia usiende kumwambia huyo mumeo.
Kila nafsi itaonjaga mauti. Unapokosea omba msamaha.
Umetoka wapi? Dada, nilikuwa hapo kati hapo.
Au sio?
Ndio, nilikuwa hapo.
Sasa ngapi sasa?
Saa hizi.
Sasa hivi saa ngapi nakuuliza wewe?
8 dada.
Sogea hapa. Mimi wewe nikikuuliza naomba usogee. Saa 8 huu muda wa nini huu?
Huu muda huu.
Eh, wa nini?
Madrasa.
Madrasa. Madrasa umeenda wewe? Kwa hiyo unathamini rafiki kuliko chuo au sio?
Hapana dada.
Ah, vitabu vyote umemaliza, misafu yote umemaliza. Yaani unajikuta ile Mtume Muhammad unamjua sana. Eh?
Hapana dada yangu, hapana.
Unacheza na Mtume Muhammad wewe? Oya wewe. Sikiliza. Oya, mimi. Oya, tulia. Mimi nikiongea tulia. Wewe unajijua unajua, yani ile chuo hutaki, unazurura mashoga yako, nisomee mlango wa pili.
Dada, nimesahau.
Umesahau au sio? Umesahau. Wewe unaweza kumsahau Mtume Muhammad wewe?
Dada, naomba unisamehe dada.
Mtume Muhammad anasahaulika mdogo wangu wewe?
Hapana, ila naomba unisamehe dada yangu, nimekosa kweli tena kweli.
Wewe sikiliza. Siku nyingine jirekebishe. Mimi nataka muda tu ukifika chuo, muda ukifika Allahu Akbar unaenda msikitini. Sitaki pigwa hizo mdogo wangu.
Sawa dada yangu, nimekuelewa.
Takumaliza. Baridi. Nenda kajitayarishe huko. Shamba ninaokota sasa ni. Na una bahati umemtuma Mtume Muhammad akakukalia mbele yako mshenzi wewe.
Nisamehe.
Yaani wewe nitakupasua wewe. Yaani mimi dada yako navaa hivi yenyewe namjua Mtume. Dini yenyewe naijua na kuhamasisha wana hata mambo ya kiboya boya hapa. Bahati umemtaja Mtume.
Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu. Na hapa kutorudia niliyoyafanya, na hapa kutorudia niliyowatukana, na hapa kutorudia niliyowasengenya, na hapa kutorudia niliyoyafanya, na hapa kutorudia niliyowatukana, na hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi, mke wangu.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala barakatuh. Za kutoka.
Namshukuru Allah tabaraka. Naona unateseka mke mwenzao tangu wa hospitali.
Ni kweli mazoea na tabu, yani nishamisi. Sina jinsi tu.
Allah tabaraka atasaidia, atarudi hivi karibuni.
Inshallah.
Sasa ngoja ninge ndani.
Ah, la habibi, subiri kwanza. Na ujumbe mzito sana.
Ujumbe gani tena mke wangu?
Huo ujumbe unahusiana na mama mkwe wangu.
Mama mkwe kafanya nini tena? Kuna shida gani?
Kaenda kwa mtaalamu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ameenda kwa mtaalamu mganga wa kienyeji, si ndivyo? Astaghfirullah alazim. Ikawaje?
Cha ajabu alivyoenda kule, huyo mtaalamu hakumtibia. Ila akamwambia arudi tena, akampatie dawa ampe mke mwenzangu.
Sawa. Mbona mdogo anafanya vitu ambavyo havistahiki kwenye dini jamani? Dini yenyewe inasema unaamini ushirikina fi nar jahannam. Yeye tena anaabudu ushirikina. Haya, kuumwa kunatokana na Mwenyezi Mungu. Kuumwa ni ibada mke wangu. Leo hii anachukua kuumwa ni nini tena jamani? Swala hilo ningepagawa mimi. Lakini mimi namkimbilia Allah tabaraka. Yeye anataka kwenda kwa mganga. Haya, mganga ndo Mungu. Mke wangu sijali.
Nitalifanyia kazi.
Basi sawa.
Na nitalikomesha. Kiukweli kabisa sasa hivi nitaogopa hata atakapokuja nyumbani hapa vitu vyake nitakuwa siri. Masuala na mimi na ushirikina ni vitu viwili tofauti. Mimi ni ustazi. Nimesoma Qurani. Wanasema kwamba Qurani maji, uchawi moto. Maana yake maji yanaweza kuzima moto mke wangu. Kwani mimi simombi Allah tabaraka? Hata nijibu inshallah. Sasa nenda kwa mganga kufanya nini mke wangu? Nitadili naye.
Ah, sawa, ngoja mimi nimalizie nakuja.
La ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu. La ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah,